Shukran sana, lakini na mimi nataka niseme jambo tu dogo na zuri sana. Nadhani hii nchi ni ngumu sana, na mi mara nyingi huwa nasema hilo, na hichi kinachotokea leo na harakati hii na pia kumchangia ndugu yetu huyu Mheshimiwa Tundu Lissu, na tayari mara nyingi mi huwa nasema hapa, lazima tuwe na mapenzi aina ya viongozi kama hawa wanapigania taifa walokuwa wa kweli kwa muda mrefu. Mara nyingi huwa nasema, na mara nyingi mi huwa naleta mfano kwetu Zanzibar. Mi sileti mfano nchi yoyote nyingine kwa mifano mepesi kama hii. Nitaleta mifano migumu kwa mataifa mengine pale unapohitaji mtu kumtetea katika uovu wanaofanya serikali au kikundi fulani. Huwa nasema matukio yanayoendelea yanatokea huko duniani. Lakini suala la uongozi mara nyingi huwa nasema hapa, mfano kama si Wazanzibari, ni mara nyingi tumemlinda Maalim Seif kwa muda mrefu na tulikuwa naye kwa muda mrefu, na sera yake kwanza ilikuwa ni sera ya Wazanzibari, ni sera ya kuipata Zanzibar mamlaka kamili. Ndio ukaona elimu yake aliyotupa Maalim Seif ilitujenga Wazanzibari wote, tukaamini kwa huyu atatutoa hapa. Ndio ukaona siku aliponyang'anywa chama kupitia msaliti Ibrahim Lipumba, akahamia tawi hili la kijanjajanja la ACT Wazalendo. Wazanzibari wote tulimkubali kumfuata kwa sababu hatukufuata chama, tulimfuata kwa ni kiongozi atakuja kutupa ukombozi wa Zanzibar yetu. Kwa hiyo mi natoa elimu hii na uelewa huu kwa hatua ya sasa kwa taifa letu Tanzania, au tuseme Tanganyika, kuna umuhimu kumlinda kiongozi huyu kwa sasa. Elimu anaitoa Tundu Lissu, elimu yake ni kubwa na ni rahisi sana kumwelewa na ni rahisi sana kuelewa wapi tunapopeleka ile taifa. Pia ni kiongozi ambaye alishapata misukosuko mikubwa sana. Ni kiongozi au ni mwanadamu aliyepigwa risasi nyingi sana na kwa uwezo wa Allah kumjalia kufa. Mi nasema kila siku hapa, risasi moja ya AK47 anapigwa tembo, tembo ana tani 7, kilo 7,000, lakini risasi moja tu inamuua na watu kukata pembe wakaenda akauza. Lakini leo mvute picha, alafu mwe na huruma na uchungu, acheni roho mbaya, acheni roho mbaya. Mkaja kumzungumzia, kuna watu nakuja kuja kumzungumzia Lissu hapa mepesi mepesi tu, kijanja janja tu, hawana hata huruma. Na ndio hapa sometimes huona wachenjia nyie Watanganyika mna roho mbaya. Kwa Mheshimiwa Tundu Lissu alipigwa marisasi kibao tu kwa sababu anasema ukweli, anatetea taifa na anawapa elimu wa Tanzania jinsi gani tunatokaje hapa. Na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Tundu Lissu kasimama imara kuleta elimu ya uraia, kujitambua na kuelewa. Na mara nyingi mimi nasema hapa kwa tungejielewa sisi leo, kipindi anapigwa risasi hii nchi isingetawalika tena mpaka sasa tu kwa sababu ya ujinga tulioaminishwa na tawala hizi na elimu mbovu tunapewa. Mpaka leo unaona wasomi wamekuwa ni wajinga nchi hii, wasomi wamekuwa ni machawa, hii nchi ni mbaya, ni ngumu. Vyombo vya habari vyote vingine vina wasomi. Vyombo vya habari vya nchi vingi vya wafanya biashara wajanja wajanja, wanalinda biashara zao, wamekuwa ni waovu, wanajaribu kumsifia kiongozi muovu Samia. Kabla hapo Samia na Magufuli wameshindwa kuungana wananchi, na ndio pale tunapokuja kusema jamani, tuwasusieni hawa, tuwakatae hawa, hatueleweki kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Sasa tukiendana na hii mada na Maria, harakati kwa vitendo, tunaliendeaje na viongozi wapambanaji? Hili jambo ni gumu na ni zito. Lazima kwanza wananchi tujiamini na tuwe tayari kuitetea nchi na kuipigania nchi. Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sasa tumeshindwa kumtetea nyuma, kujitoa muhanga ili yeye awe huru na kilichotokea. Leo tunaendelea kupigania nchi. Mheshimiwa Tundu Lissu yuko ndani ya taifa, anapigania nchi hii, anatutetea sisi, hakuna maslahi yoyote. Anakuja mtu kuja kusema eti maisha ya Tundu Lissu mazuri, huyo ni mnafiki na ni mchawi. Uzuri wa maisha ya Tundu Lissu uko wapi?
Uko wapi? Nawaambieni kitu kimoja, Maalim Seif kafa, hakuna hata historia moja tulizungumza hapa, wakaacha nyumba au kaacha shamba au na biashara fulani. Hazungumzii kwa sababu alikuwa ni kiongozi aliyepigania Zanzibar kuliko maslahi yake binafsi. Kafa hana chochote. Nyumba anaishi mkewe alijengewa na kuna ndugu yangu mmoja, siwezi kumtaja jina hapa kwa sababu bado ni mfanyabiashara. Magari alikuwa anatembelea Maalim Seif, magari zaidi ya 3 alinunuliwa na watu binafsi, kwa sababu ya platformu hizi kipindi hicho zilikuwa hatujafikia huku. Hizi platformu zimetuleta kwenye umoja huu leo ni juzi tu. Mwaka 2000 tulikuwa hatumo humu. 2002 kwa hatumo humu. Mpaka 2005 ilikuwa hatumo humu. Mpaka 2007 hatumo humu. Kipindi chote Maalim Seif ilikuwa akisaidiwa na watu binafsi wenye uwezo wao tu binafsi binafsi, sio hela ya chama, kwa sababu tulimpenda Maalim Seif kuwa ni kiongozi na ni mtetezi wa Zanzibar, kuipata Zanzibar mamlaka kamili. Kwa hiyo leo hili jambo limebadilika, limekuja Tanganyika sasa, ambapo kwa muda mrefu tunawasema nyie mmelala, nyie ni wajinga. Leo tumeamka. Kwa nini tunashindwa kuwa na umoja wa kweli na tukawa tayari kuipigania hii nchi na kuwalinda viongozi kama Tundu Lissu na wanaharakati wengine kama mfano Dada Maria? Wewe ni wa kulindwa, tuliwakulinde wananchi wenyewe. Yakikuta madhara nchi isitawalike tena, tunahakikisha tunakutetea kwa hali yoyote. Kwa lazima umoja huu uwepo kumtetea kiongozi kama Tundu Lissu kwa sasa. Chochote kitakachomkuta kibaya, tuwe tayari kujitoa muhanga na kufa kwa ajili yake. Mimi nitaka niseme kitu kimoja tu hapa. Lienda alisema kumlinda kiongozi kama Tundu Lissu eti kwa ushauri. Kama hawezi kusema ukweli, haina haja hata kupanda hapa akatoa maoni yake. Kumlinda mtu lazima tumlinde hata kumwaga damu. Mfano, maandamano yalitokea Marekani kumtetea Marekani mweusi aliyeuawa George Floyd. Nadhani kila mtu aliona tukio hilo, na tukio lake mpaka leo imekuwa ni historia kwenye viwanja vya mpira. Bila kuanza mpira watu wanapinda magoti chini. Ile tukio halikuja kwa lele mama, ni baada ya Marekani kukataa mauaji yale. Mpita njia alirekodi video ile akairusha mitandaoni, wa Marekani wakaamini huu ni unyanyasaji, ni ukatili, ni ubaguzi. Taifa la Marekani, miji mingi waliandamana na duniani kote kupinga mauaji ya George Floyd. Na sisi wa Tanzania tukiwa tunaamini na kuwaelewa viongozi hao wanapigania nchi hii, tukifikia level ile, CCM kesho inaitwa madarakani. Wallahi nakwambieni ukweli. Lakini kwa sababu tumetengenezwa katika mazingira magumu, tumeshindwa kuoneana huruma sisi kwa sisi na kuipigania nchi. Ndio pale anapokuja mjahidi akasema maneno magumu, hamuyapendi hamuyataki, lakini tutakwenda huko. Lakini lazima tuna mapenzi ya kujitolea kumlinda kiongozi huyu kwa jasho na damu, sio ushauri. Nchi hii haihitaji tena ushauri. Tusiambiane, tusidanganyane hapa eti kumtetea mtu ni ushauri. Ni pesa na mali. Hata kipindi hicho cha dini, wafalme au manabii walipigania haki, walihitaji pesa na roho zitoke. Tusidanganyane hapa eti ushauri. Lazima tujitoe muhanga kumlinda kiongozi anayepigania taifa. Kwa tuwe tayari kujitoa muhanga anapodhuriwa leo Lissu, kesho. Tutoe pesa na tutoe na roho, sio maneno tu. Hakuna hiyo mabadiliko ya maneno na pesa peke yake, na nafsi zitoke. Tusidanganyane. Kwa lazima tuwe na mapenzi na kiongozi huyu kwa sasa. Nakwambieni ukweli, kiongozi wa sasa kwa Tanzania au Tanganyika ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Kaonesha ujasiri wake, anatoa elimu bora na safi, tumchangie hata sio gari moja, hata kama gari 10. Tunaona ripoti ya CAG hapa, mtu mmoja kaiba bilioni 2, mtu mmoja kaiba bilioni 10. Hivi bilioni 10 upate gari 3 V8. Tunaona hapa majambazi hawa wako madarakani, mawaziri. Tumeona Mwigulu Nchemba hapa katengeneza mazingira hapa ya tozo. Mabilioni haya wameyachukua wao kufanya hanasa zao, wananunua magari ya kibiashara, maroli na mabasi, vitu vya ajabu.
Pesa za umma. Hakuna chombo cha kuwashughulikia hawa wanaokuja kuumia eti kwa mchango wa bukubuku, mchango wa mia mia mia, mia mbili mia mbili kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Wewe ni Mtanzania gani una roho mbaya kama hii? Ndio pale tunaposema tu kama hawa jamani. Na Maria, mimi nashukuru kwanza, asante. Nataka niishie hapo. Na maumivu na na hasira kuona taifa hili bado kuna wajinga, kuna raia wana Tundu Lissu si chochote si lolote, alafu na mwana Samia Suluhu ambaye madarakani, mwizi jambazi yule, mabilioni ya pesa, ananua magoli milioni 10 goli moja, alafu kuna wapumbavu wanachanga pesa milioni 2 kumnunulia fomu. Hii nchi gani hii? Shukrani sana Maria, asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.